Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imemhukumu mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Mello kulipa faini ya shilingi milioni 3 ama kwenda jela kutumikia adhabu ya mwaka mmoja. Hata hivyo, mahakama hii imemwachia huru mshtakiwa mwenzie Mello ambaye ni Mickie Mushi baada ya kutotiwa hatiani katika makosa yanayomkabili na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake. Ni mara ya tano kwa hukumu hii kuahirishwa, ambapo hii leo ndio imefikia tamati ambayo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Awali wakili wa serikali Sylvia Mitanto aliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali ili mkosaji ajutie kosa lake alilolifanya na iwe fundisho kwa jamii nzima kutoa ushirikiano kwa polisi pale inapohitajika. Hata hivyo, wakili wa utetezi Peter Kibatala aliiomba mahakama hiyo itoe adhabu ya faini, kwani kwa mujibu wa vifungu vya sheria vinatoa faini ya shilingi milioni 3 au kifungu cha mwaka mmoja au vyote kwa pamoja kwa kosa husika. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wanadaiwa kuzuia polisi kufanya uchunguzi kinyume na kifungu cha 22 mabano cha pili cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Washtakiwa hao walidaiwa kutenda kosa hilo kati ya Aprili mosi 2016 na Disemba 13, 2016 katika maeneo ya Mikocheni, wilaya ya Kinondoni.
Kama mtandao wa utetezi wa haki za binadamu tunafahamu kabisa kwamba Max Mello ni mmojawapo wa mjumbe wa bodi wa mtandao wetu, lakini pia Jamii Forum ni mwanachama wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa habari hapa Tanzania. Kwa hiyo kesi hii wote inatuhusu, ndio maana tumetuona tuko hapa. Kwanza tumesikitika kwamba na maamuzi haya, lakini niwaahidi tu kwamba kwa sababu ni kesi ambayo tumekuwa nayo pamoja toka mwanzo mpaka mwisho. Tunapozungumza leo hii tayari tutaanza utaratibu wa kukata rufaa, maanake kesho rasmi notice ya kuonyesha nia ya kukata rufaa itafika mahakamani. Tuko pamoja na tunaomba waandishi wengine wote muendelee kuwa na sisi, na tuwashukuru Watanzania wote waandishi wa habari kwa kuwa pamoja na kesi toka siku imeanza. Ni miaka 4 toka kesi imeanza. Leo hii tumepata hukumu, tumeona kwamba ndugu yetu Max Mello ameonekana kwamba alikuwa na hatia kwa kuzuia jeshi la polisi kufanya kazi zao, lakini sisi kama wadau wa habari na watu ambao tunaamini kwamba watoa taarifa wanapaswa na wanahitajiwa kulindwa, tunaamini kabisa kwamba maamuzi haya yanatupa mlango sisi wa kukata rufaa, maanake kesho mapema iwezekanavyo tutakuwa katika vyombo vya mahakama kwenda kukata rufaa dhidi ya maamuzi haya ambayo yametoka leo ya faini ya milioni 3 kwa ndugu yetu Maxence Mello.
Story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Ripota nguvu kutokea mahakamani, Mika Ndaba, nyuma ya kamera James TZA.